Miezi 3 ilipita kwa haraka sana. Tumbo la Aisha lilikuwa bado halijaonekana sana, lakini yeye na Kelvin walikuwa tayari wanaishi kwenye hofu kubwa kila siku. Kadiri muda ulivyoenda, ndivyo ilivyokuwa vigumu zaidi kuficha hisia zao mbele ya Rehema. Wakati mwingine walijikuta wakitazamana kwa muda mrefu bila kujua, au wakizungumza kwa ukaribu ambao ulianza kuonekana tofauti kidogo. Lakini Rehema bado alikuwa akiwaamini wote wawili kwa moyo wake wote. Siku hiyo asubuhi walitoka pamoja kama kawaida. Rehema alienda kazini kwake, Kelvin akaenda ofisini kwake na Aisha naye akaondoka kuelekea kazini. Hakuna aliyedhani kwamba siku hiyo ndiyo ingebadilisha maisha yao yote. Mchana ulivyofika, Rehema alijisikia kuchoka sana akiwa kazini. Akaomba ruhusa mapema ili arudi nyumbani kupumzika. Njiani, alikuwa anafikiria kuwafanyia surprise Kelvin na Aisha kwa kuandaa chakula cha jioni mapema. Alifika nyumbani kimya kimya na kuingia ndani bila hata kuwasha televisheni. Nyumba ilikuwa tulivu sana. Alienda chumbani kubadilisha nguo, kisha akapumzika kidogo kitandani. Baada ya muda, alisikia mlango wa nje ukifunguliwa. Ilikuwa ni Aisha amerudi kutoka kazini. Rehema alitabasamu akiwa chumbani. Leo amerudi mapema, alijisemea moyoni. Hakutoka chumbani mara moja kwani alitaka kumstua baadaye. Dakika chache tu baadaye, mlango ukafunguliwa tena. Kelvin naye alikuwa amerudi. Kwa kawaida, asingewahi kurudi mapema kiasi kile, lakini siku hiyo alikuwa amemmisi sana Aisha tangu asubuhi. Sebuleni, Aisha alikuwa amesimama karibu na dirisha huku akionekana mwenye mawazo mengi. Kelvin alipomuona alimfuata haraka. Aisha! Aisha alimgeukia akiwa na hasira kidogo usoni. Wewe unaona haya yote ni rahisi? Aliuliza kwa sauti ya chini lakini yenye maumivu. Kelvin alishangaa. Mbona unasema hivyo? Aisha akashika kichwa chake kwa presha. Tumekuwa tukiishi kwa uongo kila siku, Kelvin. Mimi nimechoka. Kelvin alijaribu kumtuliza. Tafadhali usipaze sauti. Lakini Aisha alikuwa tayari amechoka kihisia. Mimi siwezi tena kujifanya kawaida mbele ya dada yangu wakati nimebeba mtoto wako. Maneno yale yalimfanya Rehema aliyekuwa chumbani astuke ghafla. Mwili wake wote ukapata ganzi. Kwa sekunde kadhaa alihisi kama hakusikia vizuri. Akasimama polepole kutoka kitandani huku moyo wake ukianza kwenda mbio kwa nguvu. Sebuleni, Kelvin alimsogelea Aisha haraka. Aisha, tulia. Lakini Aisha machozi yalikuwa tayari yanamtoka. Mpaka lini Kelvin? Mpaka lini tutaendelea kumdanganya? Rehema alihisi miguu yake ikalegea. Mikono yake ilianza kutetemeka vibaya. Polepole alisogea karibu na mlango wa chumba chake huku akisikiliza kwa maumivu makubwa. Kelvin alisema kwa sauti ya chini yenye presha, nitatafuta njia ya kurekebisha kila kitu. Aisha akalia kwa uchungu. Kurekebisha nini sasa? Tayari nimemuumiza dada yangu. Machozi yakaanza kumtoka Rehema bila kujizuia. Alishike mdomo wake kwa mkono huku akitikisa kichwa kwa maumivu makubwa sana. Hapana, alinong'ona kwa sauti ya chini iliyovunjika. Alihisi moyo wake ukipasuka vipande vipande. Watu wawili aliowaamini zaidi duniani walikuwa wamemsaliti kwa namna ambayo hakuwahi hata kuifikiria. Machozi yalikuwa yanamtiririka mfululizo huku akilia kimya kwa uchungu mkubwa. Sebuleni, Aisha alikuwa bado analia bila kujua kuwa kila neno lao lilikuwa likisikika wazi kabisa. Na ndani ya chumba chake, Rehema aligundua ukweli ambao uliubadilisha moyo wake milele.